Ruth sura ya kwanza
Ndiyo.
fungu la 20. Baada ya Naomi anarudi kwao, watu wanamlaki sasa. Naomi maana yake nini tulisema? Jina Naomi maana yake nini? Mzuri, wa kupendeza, sawa eh? Au mwema, ndiyo maana hiyo. Sasa amerudi, wanamlaki, anasema kitu gani? Twende.
Akawaambia, msiniite Naomi,
Akawaambia, msiniite mwema au mzuri,
niiteni Mara,
niiteni Mara,
kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana.
kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo matamu machungu sana. Hey. Hebu nitazame sasa. Mara nyingi sana tunaingia wenyewe katika matatizo kwa hiari yetu wenyewe, lakini tukiingia humo tukiona matatizo ya uchaguzi wetu, badala ya kuchukua jukumu la kujikosoa sisi, tunamlaumu Mungu. Wewe hauko hivyo uliyeko hapa. Yaani hakuna ambaye kwa haraka sana ambaye anakubali kwamba hapa nilichemsha. Niwaulizeni kidogo tuanze kujibizana na nyinyi mnijibu kwa sauti kubwa sana. Aliyewatuma kwenda Moabu ni Mungu? Eh? Waliamua wao? Je, Torati iliwaambia njaa ikitokea waende Moabu? Kwa hiyo wameamua wao wenyewe. Mungu anahusikaje hapa? Anawaambia msiniite Naomi, niiteni Mara. Mara maana yake ni mwenye uchungu au ya kuumiza. Niiteni machungu. Ndugu yangu uliyeko hapa, sikiliza. Kuna kitu ambacho natamani tuanze kukielewa kama Wakristo. Hata siku moja Mungu hawezi kukutamka wewe kwa majina mabaya, ila sisi ndiyo tunajitamka kwa majina mabaya. Ila Mungu hajawahi kutamka majina mabaya hata siku moja. Sikia nikuambie, Mungu anajua dhambi zako zote, lakini hawezi kukuita kwa dhambi zako, anakuita kwa jina lako. Wakati shetani anajua dhambi zako na anajua jina lako, ila amechagua kukuita kwa dhambi zako. Umeona tofauti yake jinsi ilivyo sasa? Mungu wetu jinsi alivyo wa pekee sana. Siku moja akamkuta Gideoni. Gideoni ambaye alikuwa ni wa kabila duni kabisa, duni hata hajulikani. Alikuwa anapepeta ngano zake. Malaika wa Bwana alivyomuona katika mwaloni, badala ya kumuita Gideoni, wewe mtoto wa mwisho mziwanda, si ndio hivyo eh? Wewe wa mwisho nyumbani kwenu, wewe dhaifu, akamsalimia na mwambia salamu e shujaa. Mungu anakuona shujaa hata kama unajiona mdhaifu. Mungu anamtambua huyu ni Naomi, lakini yeye anaamua kujiita Mara, anaamua kujiita mwenye uchungu. Nataka nikuambie wewe uliyeko hapa, usijiite aliyeshindwa, jiite anayeshinda, maana hivyo ndivyo Bwana anavyokuona. Acha kujibinafsisha dhambi. Asema aka ni kadhambi kangu, ni kaudhaifu kangu aka. Bwana aka nika kwangu aka. Wewe usikubali. Anasema haka ni kaugonjwa kangu. Wewe siku hizi unamiliki ugonjwa.